ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Ahimidiwe Allah subhanahu wa ta'ala, twamshukuru peke yake Rabbul Izzati wal Jalal, ambaye tunayemtaka msamaha usiku kwa mchana. Peke yake Allah tunautaka usaidizi kutoka kwake. Peke yake Allah subhanahu wa ta'ala twahitaji na kuomba uombezi kutoka kwake na uongofu uliokuwa wa sawasawa. Aliongozwa na Allah kamwe hana wa kumpoteza, na aliyepotea baada ya kuisha kubainikiwa na ukweli huyo hana wa kumwongoza kinyume chake Allah subhanahu wa ta'ala. Twashuhudia na twakiri kwa imani iliyokuwa thabiti pasina kuwa na shaka ndani yake ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ni pekee asiyekuwa na mshirika. Kadhalika twakiri tukishuhudia ya kwamba Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama ni mja wake Allah subhanahu wa ta'ala na ni mtume wake aliyetumwa kwa uongofu na kwa dini ambayo iliyokuwa ya ukweli, aidhihirishe na aibainishe na aieneze kwa watu wote, lau kwamba watakuwa wenye kuchukia. Ndugu waumini, na kuhusieni wasia wake Allah subhanahu wa ta'ala aliyohusia ndani ya kitabu chake, akituhusia sote kwa ujumla kumcha na kumwokopa Allah subhanahu wa ta'ala. Tumche na tumwokope Allah kwa siri na kwa dhahir. Tutambue ya kwamba mwisho mwema Allah subhanahu wa ta'ala ameuandaa kwa wale ambao watakaomcha Allah subhanahu wa ta'ala. Mwaka wa sita wa Kiislamu, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akiwa katika mwezi wa 11 ambao ni mwezi maarufu shahru Dhulqa'da, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama yamjia ndoto akiwa ndani ya mji wa Madina. Mtume sallallahu alayhi wasallam amka asubuhi, awasimulia masahaba na akiwaelezea habari ya ndoto ambayo aliyoiota usiku. Awaambia masahaba zake ya kwamba jana nimepata kuota usingizini nikiioa ni mwenye kuota lipi? Anawaeleza, anaambia kwamba tumeingia ndani ya mji wa Maka pamoja na nyie masahaba wangu, huku tukiwa wenye kwenda kuitekeleza ibada tukufu ya umra. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ndivyo hivyo, baada ya kuisha kuota ndoto yake hiyo, ikawa ni ndoto ambayo iliyowajaza bashasha na furaha masahaba wake Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Mtume aiandaa safari kuondoka katika mji wa Madina kuelekea katika mji wa Maka pamoja na masahaba takriban idadi ya masahaba ambao waliokuwa wengi takriban masahaba 4,000 na zaidi ya 400,000 wakiwa wameongozana pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tahamaki habari za ujio wake Mtume sallallahu alayhi wasallam ya kwamba Mtume huko ambapo unapoelekea tayari walikwisha pata habari Makuraishi ndani ya mji wa Maka ya kwamba Muhammad aja pamoja na kundi kubwa la masahaba wake ili kuingia ndani ya mji wa Maka kwa minajili ya kuja kutekeleza ibada hiyo ya umra. Hapo ndipo Makuraishi wasimama kidete, wote wasimama kwa makundi yao na kwa makabila na mataifa tofauti na kwa matabaka yao. Wote Makuraishi wasema ya kwamba kamwe Muhammad hatoweza kuuthibitisha au kuweka unyao wake ndani ya mji huyu wa Maka. Hivyo ndivyo walivyojiandaa Makuraishi kwa minajili ya kuweza kumziwia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama ili kuto kufika ndani ya mji wa Maka. Mtume sallallahu alayhi wasallam, habari zaja za mjia akiwa pamoja na mtume, akiwa pamoja na masahaba, hadi pindi ambapo katika safari mtume anawaambia masahaba, wacha tukae sehemu hii, wacha tuketi mahala hapa, ili kwa kutazama kipi ambacho kitakachotokea, ili kutazama kipi ambacho twaweza kuweza kukitekeleza. Na hapo ndipo mahala ambapo wana wa historia waeleza ya kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallama alipata kuweza kuthibitika na kuweza kuwa nafasi hiyo akiwa pamoja na masahaba wake katika kitongoji au katika mji ambao unaitwa Al-Hudaybiyah. Na hapo ndipo ambapo historia ikahifadhi tukio hili ambalo Mtume sallallahu alayhi wasallama alilothibiti katika historia na kusimulia kwa habari ambayo ilikuwa kubwa kabisa. Waqad hawala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, na hapo mtume ndipo alipoweza kutekeleza majaribio tofauti ya kuweza kuwakinaisha hao washirikina kwamba ujio wangu mimi Muhammadi sio ujio wa vita, bali ni ujio wa mie kuja kutekeleza ibada tu peke yake. La, mashirikina wakawa wamekataa, wakaambia hapana, kamwe sio hivyo. Ndivyo yale ambayo yaliyotokea sawa na historia inavyosimulia. Wayuqda hadha as-sulhu bi an takuna hunaka hudna baina tarafayn limuddati 10 sanawat wa an yarji'a al-muslimuna ila al-madinati hadha al-'am fala yaqdu al-umra illa al-'am al-qadim. Hapo ndipo baada ya kwisha kutokea kwa makinzano tofauti na maneno na huku na mengineyo yaliyotokea katika nyakati zile na katika hili tukio, ndipo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam awakusanya masahaba naambia, tayari tumekwisha weka suluhu baina yetu na hawa washirikina, hivyo linalotupasa juu yetu ni lipi? Ni sie kurejea na kuwacha mji huu wa Maka ambao tumeelekea kukusudia kutekeleza ibada ya umra, turejee twende katika mji wa Madina, turejee nyuma, wala tokuwa wenye kuelekea katika mji huo wa Maka. Hapo ndipo Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama anaiandika mikataba baina yake pamoja na washirikina katika wakati kama huo ambao historia imetuhifadhia ikaita kwamba ni sulhul Hudaybiyah. Katika mikataba Mtume anaandikiana na hao washirikina, wakubaliana ya kwamba miaka 10 amani lazima iweze kupatikana baina ya washirikina na Waislamu. Mikataba inasainiwa ya kwamba lazima Waislamu mwaka huu hawatokuwa wenye kuja katika mji wa Maka, lazima warejee nyuma na ibada ya umra hawatoweza kuweza kuitekeleza. Lazima vile vile katika hii mikataba waeleze waandishi wa historia wanaandikiana mkataba Mtume pamoja na washirikina, ambia kwamba katika mkataba wetu ni kwamba baina yetu sie na nyie ewe Muhammadi ni kwamba atakapopatikana Muislamu yoyote ambaye yuko huku kwetu akatoka amekimbia akaja huko kwenu pasina idhini ya familia, lazima arejeshwe, lazima arejeshwe katika mji wa Maka. Lakini atakapokuja mtu wetu kwenu huko, nyie hamna haki ya kubaki pamoja naye. Hivyo linalokupasa nyie ni nyie kuweza kuturejeshea mtu wetu. Hivyo hayo na mengineyo, hadi ambapo alipokuja kutokea mmoja kati ya tukio anaeleka na kuelezea wana waandishi wa historia ya kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, hadi ambapo alipokuja kutokea mmoja kati ya masahaba wa Mtume ambaye ni Abi Jandal, baada ya kuisha kutoka kule na kukimbia kuelekea kwa Waislamu ili kupata himaya kwa Waislamu baada ya kuisha kuadhibiwa na kupata adhabu aina tofauti. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama wamjia waraka kutoka kwa hao washirikina, wanamueleza, ewe Muhammad, kumbuka makubaliano baina yetu sie na nyie, kwamba atakapokuja yeyote hata kwamba ni Muislamu akakujieni, Dama kwamba hajapata idhni kutoka kwa watu wake huko, nyie hamna ruhusa ya kuweza kubaki na mtu huyu. Hivyo tunamhitaji Abi Jandal kuweza kurejea. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anawatazama masahaba, hamasa na hasira imekuwa ni kubwa kabisa. Masahaba wanatazama namna gani ndugu yao wamepata kuadhibiwa, namna gani ndugu yao wamepata adhabu zilizokuwa kubwa kabisa. Vipi ewe Mtume tumwache ndugu yetu aende kwa hao washirikina, hao watamwadhibu, watamnyanyasa ewe Mtume? Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, ndugu zangu waumini, ya hakika kupotea kwa jamii kunako kuwa na busara, kunako kuwa na umakini wa kuendea jambo, kunako kuwa na utulivu wa kuweza kutathmini mambo kadhaa, hili ni moja kati ya mambo yanayopelekea kupatikana kwa maafa ambayo yaliyokuwa makubwa kabisa kijamii, kadhalika na maendeleo, bali si kwa jamii, hata kwa mustawa wa nchi ambayo iliyokuwa yenye kukosa busara katika nchi hiyo. Wayaghibu tadabburu wa taammul, vile vile kupotea na kukosekana kwa watu kuwa na uzingatio uliokuwa mzuri na kuweza kutaamal na kufikiria. Tusbihu al-afkaru mushawasha, hivyo ndivyo ambavyo fikra za watu zinabaki katika utatanivu, kutokuwa na uelekeo, kutokuwa na kufata njia ambayo iliyokuwa nzuri kabisa. Allah subhanahu wa ta'ala atuita ndani ya kitabu chake akisema, afala yatadabbaruna alquran, enyi waumini, kwani hao waumini si wenye kuzingatia, si wenye kusoma katika kuzingatia kitabu chake Allah subhanahu wa ta'ala. Miongoni katika maafa ambayo yanayopatikana katika jamii pindi ambapo jamii inapokosa umakinifu, pindi ambapo jamii inapokosa kuwa na busara, pindi ambapo watu wanaishi hali ya kwamba ni wenye kukosa akili ambayo ni yenye umakinifu katika kuyaendea mambo pasina kuwa na uharaka ndani yake. Jambo la kwanza hili linapelekea jamii kutokuelewa dini kwa njia ambayo iliyokuwa ya usahihi kabisa, wala kuto kuipata mwelekeo uliokuwa mzuri, bali hili lapelekea kuzalisha mfarakano katika jamii, kadhalika na kuweza kupatikana kwa utatanishi baina ya watu. Pili kabisa katika matatizo na katika uhatari wa watu kuweza kuikosa akili ya busara, akili ya kuweza kutulia kabisa, ni kuongezeka kwa uamuzi wa watu kuwa na papara katika mambo kuyaendea, kadhalika na chuki ndani ya jamii. Kwani hamtambue enyi waumini, uelewa wa juu kabisa huzaa na kuweza kukuza hukumu ambazo zisizokuwa na uharaka ndani yake. Pindi ambapo mtu anapokuwa na kutulia katika jambo lake, anapokuwa na akili ambayo haina uharaka zaidi, hapa ndipo ambapo anapoleta matunda na kuhukumia jambo katika hali ambayo iliyokuwa nzuri. Lakini kinyume cha hapo, pindi ambapo jamii inapokosa na kuweza kupoteza umakinifu na busara ndani yake, hapa ndipo ambapo jamii inaanza kuzua na kuweza kuzikuza changamoto ambazo zilizokuwa nyingi kabisa, kiasi kwamba yusbihu au yadhharu dha'fu alqudrati ala hilli almushkilat. Hapo ndipo ambapo twaja kudhihirikiwa na udhaifu wa watu ambao wanashindwa kuyahimili mambo pindi ambapo yanapoyafikia matatizo, kuyapatia solution katika njia iliyokuwa nzuri kabisa. Ndugu zangu waumini, eleweni na mtambue kwamba watu wasio na uelewa wa kina hushindwa kuona mizizi ya matatizo. Watu ambao wasiokuwa na uelewa daima hawawezi au hupata kudiriki hata kidogo kuelewa mzizi na chanzo cha matatizo kabisa, bali waishi katika zama ambazo suhulatun qiyadi khalqu shai'ati au suhulatun qiyadi khalfa ash-shai'ati wal ma'lumati al-mudallala. Watu waishi hali ya kwamba wakiwa ni wenye wepesi sana kwenda nyuma ya uvumi, kwenda nyuma kabisa ya habari ambazo ni za upotoshaji. Lipi ambalo tunalikusudia na katika lengo la khutba hii? Ni kweli anwani ya khutba iliishi hali ya kwamba tukisema kwamba kun mizanan wala takun sada, kuwa ni mwenye kufata mizani wala usiwi ni mwenye kuzifata haraka au kuzifata sauti za wenye kujirejea rejea. Ndugu zangu waumini, mwisho kabisa wa khutba Kuweza kumalizia na kuweza kufunga kikao chetu ili kusalimisha na kusema kwamba jamii yetu ina haja ya watu kuishi hali ya kwamba tunao mfumo wa kurejesha akili za kuishi kibusara, kuishi hali ya kwamba ni wenye utulivu pasina kuwa na uharaka katika kwenda kuyahukumia mambo ambayo yaliyokuwa mazuri, mambo yanavyotokea. Asema moja kati ya kusema kwamba laisa alaqilu man ya'rifu alkhair, mwenye akili sio yule ambaye anayejua kwamba hii ni kheri akaitambua kwamba hii ni kheri, huyo sio mwenye akili. Laisa alaqilu man ya'rifu alkhaira min ash-sharr, si mwenye akili yule ambaye anayeitambua kheri katika shari, kwamba hii ni kheri na hii ni shari. La, huyo si mwenye akili. Wa innamal aqilu man ya'rifu, bali mwenye akili man ya'rifu ni yule ambaye anayetambua, anayejua khaira alkhairaini wa sharra alsharraini, ni yule ambaye anayetambua kheri ambayo iliyokuwa bora katika kheri ambazo zilizokuwa mbili, na yule ambaye anayetambua shari katika shari ambazo zilizokuwa mbili. Hii ni shari na hii ni shari, ipi ni shari ambayo ni kubwa zaidi kuliko nyingine? Lipi nilikadimishe na ni lipi niliache? Hii ni kheri natakiwa kuweza kuielekea na ni ipi ambayo natakiwa kuweza kuirejea nyuma? Kanuni ya kisheria inasema ya kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallama amweleza mkewe Aisha, anamwambia daima niishi na kanuni hii, ishi hivi ndivyo ambavyo busara inavyotengenezeka, hivi ndivyo ambavyo mtu anaishi katika kutazama lini azungumze na wapi azungumze, kipi akitekeleze na wapi akitekeleze, na lini linalofaa na kipi ambacho kishofaa. Mtume anaambia Aisha, anasema kwamba ewe Aisha, laula anna qaumaki, lau kwamba we Mtume si kwamba hawa watu bado ni wageni katika Uislamu. Anamweleza watu wa Makka, anaambia kwamba lau kwamba hawa si wageni wameingia katika dini, basi ningelivunja hii Al-Kaaba nikaiunda na kuitengeneza kwa mfumo kama ambavyo alivyoweza kuitengeneza Ibrahimu alayhi salatu wassalam. Kwa nini Mtume anaacha hili? Mtume anasema kwamba hawa nyoyo zao bado ni finyu kabisa. Anamueleza na kumuonesha Aisha wapi na ni lipi ambalo Muislamu anatakiwa kuishi katika hali kama hiyo. Wito wetu wa kumalizia khutba ni kwamba ndugu zangu waumini, tuwe watulivu katika mambo. Habari zinapotapakaa tusiwe wa haraka ukaona habari sawa na anwani yake na hali yake inavyokuja na wewe ukaenda sawa inavyotakikana. La, muumini sio hivyo. La takun immaa, usiwe mwenye kwenda haraka, watu wakienda hivi kimbunga kikawapeleka huku nao ukaenda. La, huyo si muumini anavyotakikana, bali muumini ni yule ambaye aendea mambo kama ambavyo sheria ya Allah inavyomtaka kuweza kuyaendea. Ala wasallu wasallimu ala alhadi albashir akrama rasulin wa ghairi nadhirin faqad amarakum Allah bidhalika al-latif al-khabir haythu qala azza min qa'ilin fi kitabihi al-aziz inna Allah wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Msalieni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, amri yake kutoka kwa Allah, tukisema nasi tukiitika amri hiyo ya kwamba Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da' ad-din wansur ibadaka al-mujahidin fi kulli makan ya rabbal alamin. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal-afaf wal-ghina. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairun man zakkaha anta waliyuha wa maulaha. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin wa aqimis salah.